Tarehe 14 ya mwezi Novemba mwaka huu 2022, katika ukumbi huu wa kimataifa wa mikutano wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam JNICC, Shirika la Nyumba la Taifa NHC linakwenda kuzindua sera yake ya ubia iliyoboreshwa. Sera hii ya mwaka 1993 imekuwa ikifanyiwa marekebisho, yani amendments, mara kwa mara. Katika ukumbi huu sasa sera hii iliyoboreshwa inakwenda kuzinduliwa. Kutakuwa na mazao manne katika sera hii, lakini leo hii ni kupe bashraf. Kwanza tupate darasa, tupate elimu kuhusiana na dhana nzima ya ubia.
Dhana ya ubia ni dhana pana kidogo. Ni dhana ambayo inasema kwamba taasisi moja au mbili au tatu zinaweza kukaa pamoja na kufanya mradi kwa pamoja, kila moja ikiwa inaleta mtaji fulani katika ubia huo. Na katika sera hii ya shirika la nyumba, shirika la nyumba linatumia ardhi yake iliyopo katikati ya miji yote hapa Tanzania kama mtaji katika kuwezesha miradi kufanyika. Shirika lina miradi mingi sana. Wakati linaendelea kufanya miradi mingine ya nyumba za makazi na biashara nchi nzima, basi inatoa pia ardhi yake kwa wabia wa sekta binafsi na ya umma kufanya miradi mingine, kwa sababu mahitaji ya nyumba ni makubwa sana kuliko uwezo wa shirika au taasisi yote peke yake kutoa nyumba hizo. Ndio maana tumeamua kushirikiana sasa ili tuweze kutoa nyumba nyingi zaidi ili Watanzania wapate makazi, wapate sehemu za kufanyia biashara kwa wingi zaidi. Na ardhi hizi tunazozitoa katika miradi ya ubia ni ardhi ambazo ziko katikati ya miji, zile sehemu wanasema prime. Ili ubia uweze kufanya kazi, lazima hicho kiwanja kiwe sehemu ambayo ni ya thamani sana, sababu isipokuwa hivyo mtu anaweza kwenda kununua eneo lolote sehemu yoyote akajenga, lakini kwa sababu ya uthamani wa ile eneo ndio maana anakuja yuko tayari kufanya ubia na mtu mwingine mwenye eneo hilo. Kwa sisi tuna viwanja vingi, vingine viko tupu, vingine vina majengo ambayo thamani yake ni ndogo kuliko thamani ya ardhi. Kwa tutaenda kuyavunja majengo hayo na kufanya miradi hiyo ya ubia. Na kwa kuanzia tumeweka orodha ya viwanja kama 60 nchi nzima, vingi kati yako vikiwa hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kuvitangaza. Wawekezaji wanakaribishwa kuomba ili waweze kufanya ubia. Na baada ya uzinduzi wa sera hiyo, wawekezaji wataruhusiwa kuleta maombi yao wakisema kwamba mimi naomba kuendeleza kiwanja namba X kilichopo mtaa Y, labda jiji la Dar es Salaam. Kwenye jengo hilo nitajenga, kwenye kiwanja hicho nitajenga jengo la ghorofa 10 kwa ajili labda ya matumizi mchanganyiko ya biashara na makazi, na anaambatanisha mchoro wa hilo anachotaka kujenga, akiweka gharama za ujenzi, lakini pia akiweka viambatanisho ambavyo vitaenda kutusaidia sisi kuthibitisha kwamba ana uwezo wa kujenga, ikiwepo uwezo wake wa kifedha ambao utasema kwamba ana uwezo kweli kujenga jengo hilo, pamoja na viambatanisho vya kampuni yake, ili sisi baada ya hapo tuweze kuchambua, kufanya due diligence na mwishoni kuja kupata mwekezaji ambaye ana uwezo kweli wa kujenga.
Mwekezaji ana fursa ya kuwekeza katika ujenzi wa nyumba za makazi, biashara, ofisi na matumizi ya viwanda. Tunajenga taifa letu kwa ubia na sekta binafsi. Kwa taarifa zaidi kuhusiana na uzinduzi wa sera hii ya ubia ya Shirika la Nyumba la Taifa, endelea kufuatilia vyombo mbalimbali vya habari ikiwemo mitandao yetu ya kijamii ya Shirika la Nyumba la Taifa. Lakini tupo pia Instagram, tupo Twitter, tupo Facebook. Kutoka katika ukumbi wa JNICC utakapofanyika uzinduzi wa sera ya ubia ya Shirika la Nyumba la Taifa, mimi ni Fredi Mwanjala wa Shirika la Nyumba la Taifa.